Naam, katika maswali ambayo kama yamo katika ukumbi, muulizaji anasema nakuuliza mimi huku bora ni sali sala ya safari au kawaida? Na nikisali sala ya safari naweza kusali na zile suna za kabla na baada, kabla na baadia? Maana siwezi kuzikosa mimi, nipo Omani kimatembezi na kaa Zanzibar. Kwanza tuzungumzie masala, je, ni sali sala ya sunna, ni sali sala ya safari au sala ya kawaida? Wewe ni msafiri. Msafiri ni wajibu juu yake kwa kauli sahihi, ni wajibu juu yake kwamba msafiri lazima asali sala ya safari, ni wajibu, kama vile ambavyo kwamba asiyekuwa msafiri ni wajibu juu yake asali sala ya kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapata hapo kusafiri hata siku moja akasali sala ya kawaida, anasali safari tu. Safari zake zote za kuja Maka, kwenda katika vita, kwenda wapi, mote anapokwenda basi anasali, na masahaba ni hivyo hivyo. Tumefahamu, na hii ni hoja tosha kwamba sala safari ni wajibu, ndio kauli sahihi. Si kwamba ni ruhusa kama walivyosema baadhi ya wanavyuoni, si ruhusa, ni wajibu, kama ambavyo kwamba sala ya kawaida ni wajibu vile vile kwa mtu ambaye kwamba yupo katika makazi yake. Kwa hivyo si bora, ni wajibu, lazima usali safari. Lakini kuna mambo ambayo kwamba tumeelezea huko nyuma na hapa tunakumbusha tena, labda pengine kwa muulizaji hakupata kuyasikia. Mtu ambaye kwamba anasali safari ni wajibu apunguze rakaa mbili katika sala ambazo kwamba zina rakaa nne, ikiwa yani sala ya dhuhuri na sala ya asiri na sala ya isha, azipunguze asali rakaa mbili mbili, ni wajibu. Ikiwa, nisikize vizuri hapo, ikiwa atasali peke yake au atasali nyuma ya imamu msafiri kama yeye, yani imamu ni msafiri anasali rakaa mbili, basi naye vile vile itamlazimu lazima asali rakaa mbili. Umenifahamu mpaka hapo? Ikiwa atasali nyuma ya imamu ambaye kwamba anasali rakaa nne kamili, ambaye imamu si msafiri yani, basi na yeye huyu pia atasali rakaa nne kama yule, hapunguzi kitu. Nafikiri imefahamika eh? Kwa hivyo inamlazimu apunguze rakaa ikiwa anasali peke yake au nyuma ya msafiri, nyuma ya imamu msafiri kama yeye. Na atasali rakaa nne ikiwa anasali nyuma ya imamu ambaye kwamba ni muwatin, si msafiri, anasali rakaa nne kamili. Sawa eh? Tuje masala ya kuchanganya sala sasa. Hiyo point ni maudhui ya pili, kuchanganya dhuhuri na alasiri, magharibi na isha. Watu wengi wanafikiri kwamba kusali safari ni hivyo, lazima uchanganye. Kuchanganya si lazima. Sasa kilicho lazima ni kusali safari, kuchanganya si lazima. Unaweza kusali ukachanganya na ruhusika adhuhuri na alasiri na magharibi na isha, na unaweza ukasali sala moja moja. Kwa hivyo wewe kama huwezi kuzikosa hizi sunna zako, huwezi kuzikosa, sali sala safari vile vile, lakini sala moja moja. Sala ya dhuhuri yani kwa sala peke yako raka mbili, alasiri raka mbili, halafu sunna zako zisali za kablia na baadia, utasali kama kawaida. Magharibi vile vile, magharibi ndio haina mushkila, haipungui. Umefahamiana eh? Na isha kama kawaida unavyosali itakuwa, lakini cha muhimu ni kwamba ukisali peke yako utapunguza raka mbili, au ukisali nyuma ya imamu kama wewe utapunguza raka mbili vile vile, na ukisali nyuma ya imamu mwingine utasali raka. Lakini ukitaka kusali sala moja moja sala, na ni bora ikiwa ushafika pale mahali unapokwenda, bora kila sala usali wakati wake, ndio bora zaidi. Na ikiwa uko njiani, bora zaidi ni kwamba uchanganye. Kwa hivyo safari si maana yake kuchanganya. Safari ni maana yake sala ambayo kama ni raka nne unaisali raka mbili ukisali peke yako, au nyuma ya imamu kama msafiri kama wewe, ndio maana safari. Si kuchanganya, si lazima. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo wewe mwenyewe kwa huwezi kuzikosa hizo sunna zako, basi sali sala moja moja, lakini kwa namna hiyo ambayo kwamba nimekueleza. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.